Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Deogratias Ndejembi amemtaka mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Pangani Isaya Mbenje na watendaji walio chini yake kujitafakari juu ya mwenendo wa utendaji kazi wao kutokana na kushindwa kusimamia miradi inayotekelezwa kwenye halmashauri hiyo, ikiwemo kutumia shilingi bilioni 1 yote waliopewa wajenge shule ya Pangani halisi bila kukamilisha ujenzi, huku akiomba wapewe tena shilingi milioni 700. Ndejembi ametoa kauli hiyo alipotembelea miradi ya shule wilayani Pangani, ambapo ameonyesha kutoridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa shule ya sekondari Pangani halisi iliyogharimu shilingi bilioni 1, shule ya sekondari ya Masiaka iliyogharimu shilingi milioni 585 na shule ya msingi Bushiri iliyogharimu shilingi milioni 440 ikijengwa kupitia mradi wa Boost, ambapo tayari hata hivyo licha ya Ndejembi kuwa katika eneo hilo, mkurugenzi huyo hakuwepo kwa kuwa yupo likizo. Ndejembi amesema mwaka jana kabla mkuu wa wilaya wa sasa wa Pangani Zainabu Abdallah hajahamishiwa Pangani, halmashauri hiyo ilipewa shilingi bilioni 1 kujenga shule ya Pangani halisi, lakini hela imeisha yote na mradi haujaisha, ambapo wamejenga madarasa matano na magofu ambayo hayaeleweki na bado wameomba tena wapewe shilingi milioni 700 ili wakamilishe. Mimi ni Bakari Chijumba.
Mkurugenzi wa halmashauri na wasaidizi wake wajitafakari. Hawamsaidii rais katika ngazi ya huku chini. Kuna lack of seriousness, kuna lack ya kujali, kwa sababu hatuwezi kuja tukakuta vitu kama namna hii na tusitake action. Sio TAMISEMI hii, kwa sababu shule ya 580 iko mbali zaidi ya majengo haya. Mwenyekiti, si umeona kule?
Kweli. Ni kweli.
Hapa bilioni 1. Nataka watu kwenye kazi ambao wanajiweza kufanya kazi. Mheshimiwa Rais anapomwamini mtu kumleta huku chini, asimamie. Bilioni imekatika. Hatuwezi kuchekea mtu ambaye anachezea fedha ya umma hata kidogo. Huko waziri wangu aliko Mheshimiwa Mchengerwa, mimi huku, yoyote tutayemkuta huku ambaye analegalega tutachukua hatua. Mheshimiwa DC, hapa wamechezea fedha. Hapa fedha ya Dr. Samia imechezewa na hatuwezi kuacha watu salama kwa usimamizi wa namna hii. Samani za ndani zimewekwa, kwa maana dawati, yani kiti na meza vipo. Lakini hapa kama mlivyojionea, fedha nyingi Mheshimiwa Rais kaleta, Mheshimiwa mbunge kazipambania kwa wananchi wake wa eneo hili ziweze kufika, lakini sasa katika implementation mambo gongana. Hapa tuongee ule ukweli, DO, RIO, DEA. Hapa shule haikamiliki kwa fedha walionayo, manake tayari wana deficit. Tenki unaona bado la maji, fremu hazijafungwa vyooni, madirisha hakuna, tiles bado kwenye majengo yale kule yanayohitaji tiles. Hapa ni lack of seriousness. Na niwaahidi, popote tutapokuta kuna discrepancies, sitosita kuchukua hatua.